Ujambo na karibu katika taarifa zetu za habari kutoka hapa Afanick TV. Bila shaka basi leo tumekuandalia habari motomoto kutoka hapa Afanick TV, mpenzi mtazamaji. Kwanza kabisa tunaanza katika upande wa siasa pale basi tunapata viongozi kutoka maeneo mbalimbali ambao waliweza kuingia kwa serikali na vile vile basi waliosimamishwa na Mheshimiwa Ruto. Bila shaka basi ningependa nianze kutoka upande wa Jacaranda pale basi tunakuta jamaa anayejulikana kama vile Heart of the Lion akashifu wale wanaojiita kwamba wao ndio viongozi wa Gen Z na kuambia kwamba basi wakaweze kukoma mara moja, la sivyo basi huenda mabaya yataweza kuwapata, kwa vile kuna baadhi ya wengine wameweza kupata nafasi na kusema kwamba wao ndio viongozi wa Gen Z. Kumbuke kwamba basi chama
Ono, wewe ni kiongozi, hauna mipangilio. Na mimi nasema wana Gen Z ambaye mnadanganywa na huyu mtu muoga huyu na huyu mtu mwenye unataka kutumia Gen Z kama biashara yako, uitwe na serikali, mkae kwa meza, mbargain, upewe pesa. Tunakujua bwana Kasmuel, tunakujua hautatumia Gen Z kama biashara, atuitwe kwa meza upatiwe pesa. Tumekataa kabisa. Mimi ukijana ndio Kasmuel, mimi ninakuambia kutoka hapa Jacaranda na sikuogopi, sitakuogopa. Hautataka kutumia saa hii. Wewe ungejitokeza hiyo wakati, ungejitokeza hiyo wakati Kasmuel, ungejitokeza. Kwa nini uliingia baridi? Kwa nini uliingia kwa drum? Kwa nini uliingia kwa kichaka? Kwa nini ulijificha? Kwa nini tunakuuliza? Hiyo ni swali. Ati saa hii ndio unajitokeza. Bwana, huwezi tumia Gen Z kama biashara bwana. Kama umetumwa na viongozi kule nje, atukuje unataka kutumia Gen Z kama biashara, wacha tukwambie bwana, tumekujua kabla ukuje upange hiyo, na tulijua mpaka nia na nia yako ni gani. Unataka utengeneze mamilioni kupitia jina Gen Z, unataka uanzishe chama kupitia jina Gen Z. Wacha tukwambie kijana bwana, watu wamekomaa akili na watu wanaona mbele na watu si wajinga na wajalala akili. Tunakwambia hivi, sisi kama Wakenya saa hii hatutaki kitu inaitwa ati mtu kuja kututenganisha, mtu kutugonganisha. Mumesema kesho mko kwa barabara, sawa, endeni. Maana hata maandamano pia iko kwa katiba, hatujakataa. Lakini mjue mnaenda maandamano gani? Maandamano gani? Maana
Gikuyu ameweza kusema kwamba wale Gen Z wenye ambao walioweza kufurahishwa ama waliweza kumpokea Mheshimiwa Rais Ruto katika upande wa Mombasa hawakuweza kufanya kitu mzuri tena zaidi. Wacha tukaweze kusikia jinsi ambavyo anavyosema.
Tunawagoza nyinyi vijana. Na alafu hao wajinga wengine sijui wenye waliekewa kasumba, wanaenda Mombasa sijui wanaenda kusifu mutu. Wanaenda kusifu mutu, hatukuwaambia. Na hizo mkuchu zenye mlipewa mtatuambia ni ngapi? Tukuje hata sisi tugawane. Tukuje tugawane hizo mkuchu. Naona hizo mkuchu zenye mlipewa, tutakuja tugawane hapa chini. Juu nyinyi ni wale majenzi wasaliti nyinyi. Kwani msee mmoja tu akichaguliwa leo, kesho tu ndio hiyo mmeshaenda kusherehekea. Hiyo ni ujinga mko nayo na ufala. Ndio niliwaambia mjue Wakenya iliisha wajinga. Huyo msee anakuja hapo hivyo kuwadanganya ati nimewatengea vijana. Sijui mtabebwa na ndege za bure. Kwani kuna ndege gani mliambiwa mtabebwa nazo za bure? Ati ndio muende makazi za nje. Ati nimewatengea 8 million muende nje za nje. Muende mtafute. Sisi tumekataa hiyo kitu. Hiyo mambo tumekataa. Hiyo mambo ya kuambia tumetengewa tengeo. Hatutaki kusikia na tuna reject kabisa. Wewe msee utazega. Kwanza nilikwambia hiyo mambo ya kukataza mambo ya chama. Utazega. Hiyo mambo ya kutuambia ati ndio wewe unatutafutia nje. Hebu enda kwanza hapa Murang'a uone kijana wako anafanya wera. Wera inafaa, anachukua wana Gen Z, anawapatia nini hapo hivyo, anawafundisha course, alafu wakimaliza course anakuja ground kuwapatia mamuku, anawapatia kila mtu bob 10 10 waeke wera. Na wewe unashindwa kitu kaa hiyo. Chukua vijana uwapatie wera. Wachana kuambia unawapeleka nje sijui ya wapi. Chana hataki kwenda majuu. Sisi tunataka tukae nchi yetu.
Nchi yetu ikuwe na economy yenye inafai. Tabu nimekuambia enda benchmarking huko Murang'a. Uangalie wera yenye inafanywa na nani Kang'ata. Kang'ata anafanya wera ya maana sana. Hebu enda uangalie na kijana kwanza analipwa kila siku so ine kwenda kufagia hizo rotejo, na bado huyu kijana anasoma. Huyu Gen Z bado anaenda kusomeshwa. Na alafu kimada unakuja unapatiwa nini bob 10 ufungue wera, lakini wewe ni kuja kupiga tu kelele kwa marodi. Wewe Zakayo, wachana kudanganya watu. Hii ya kwenda kudanganywa imeisha, unasikia? Hiyo mambo ya benchmarking nimekuambia uende Murang'a ndio ujue kazi venye inafanywa. Tena kuja hapa jua tunaambia watu nimewatengea, nimewatengea. Mambo ya kutengea iliisha. Hebu enda uangalie uone hospitali ya nini Kandara venye imefunguliwa. Iko na kila kitu. Lakini wewe zako za international unashindwa kuziangalia. Angalia kama Kenyatta. Kenyatta watu wanakufa bure huko, watu wanagenya. Hauendi kuangalia. Kama majenzi wenye wamegenya huko hata siwezi bonga. Majenzi walikuwa wamepigwa makopa huko. Walikuwa wamepigwa makopa, lakini hata hakuna kitu wenye walianza kuangaliwa. Juu hizo hospitali ziko chini. Hizo mashine za hizo hospitali ziko chini. Na hiyo hata ndio international hii Kenya. Lakini tabu enda uangalia ya Murang'a saa hizi, Kandara imeshaanza kuundwa. Design inafai. Mashine zimeanza kuja zingine BA BA. Mashine zingine BA BA pale. Lakini wewe uko tu juu ya ndae tu. Mimi vijana nimewatengea. Na unafaa huko unafanya mboka. Vijana nimewatengea. Mnaona sijui hizo maavocado nitakuwa nanunua sijui na kwenda huko. Hizo maashi. Hizo maashi nitakuwa naziweka sijui nitakuwa nawapelekea China sijui na shilingi ngapi. Wachana hiyo ufala. Nimekuambia vijana watakugodha tarehe 8. Nasikia tarehe 8 tunatokea. Na
Vile vile rais wa bunge la Jacaranda aomba Rais Ruto vile vile kumtambua kwa vile huenda wanafananisha jina zao, kwa vile Ruto anajulikana kama vile William Ruto. Vile vile rais huyo wa bunge la mwananchi katika upande wa Jacaranda anajulikana kama vile William Jahom. Vile vile basi amesema kwamba itakuwa bora zaidi iwapo Mheshimiwa Ruto anaweza kumtambua kwa vile wanafananisha majina. Wacha tukasikie jinsi ambavyo anavyosema.
Na mimi pia naitwa William. Mimi naitwa William Owuor, William Jahom, na wewe unaitwa William Ruto. Sasa mimi ndio nitakuwa kiongozi wa Gen Z. Sisi sote ni William. Wewe ni William Ruto, mimi ni William Jahom. Sasa sisi sote ni William. Tena sisi sote ni Nilot. Vile tu wewe unatoka Highland, mimi natoka River Lake. Sasa mimi ni tena president wa bunge. Sasa mimi na Ruto tunafanana. Yaani William na William. Sasa William president, wewe majina zetu tunafanana. Sasa mimi usinitishie bwana. Ukisikia nimefanya makosa kwa sababu majina zinafanana unakuja polepole. Ukituma DCI, huwezi tuma DCI Subaru mbili zikuje nishike. Tuma tu moja. Lakini wasiniingize kwa buti bwana. DCI wasikuje waniingize ndani ya buti. Mimi ni president wa bunge bwana William Samoei Ruto. Sasa kama DCI wanakuja kunishika, wakuja.
Mtazamaji wa Afanick TV, vile vile Ken Songa Songa ameweza kusema kwamba watu wote wakaweze kumheshimu Oparanya kwa vile aliweza kuteuliwa na Mheshimiwa Ruto katika mawaziri ili akaweza kufanya kazi ndani ya serikali. Kuna baadhi ya watu wenye ambao wameonekana kukasirika zaidi, vile vile kuna baadhi wengine wameonekana kufurahishwa zaidi. Huenda basi Ken Songa Songa ameweza kukashifu wale wenye ambao wanaoegemea upande wa upinzani na kusema kwamba Oparanya angefaa kuchaguliwa. Mpenzi mtazamaji, vile vile basi anayejulikana kama vile spika wa bunge hilo la mwananchi kule Jacaranda, vile vile ameweza kusema kwamba itaweza basi kulazimu kila mmoja, awe mwanabunge, awe Mkenya, awe mtu yeyote yule, basi aweze kumheshimu Mheshimiwa Oparanya kwa vile ameweza kuteuliwa akaweze kufanya kazi na serikali. Mpenzi mtazamaji, Hayo yote utayapata hapa ndani ya Afanick TV.
Kila saa ni Oparanya. Mara Oparanya anaenda kuwa bibi ya ine. Bibi ya ine, we ruka yako ni mama Pima, aende na mama Pima. Wewe chukua mama ya Pima ama yule anakula nini? Mungu ukakaa naye. Achana na Oparanya. We are in democracy mpaka kwa love. Mpaka kwa mapenzi tuko na democracy hapo. Kama tuna democracy, mbona Jaluo anaoa Kikuyu? Kama kuna democracy. Eh? Na mbona Jaluo anaweza kuwa Muislamu? Na mbona Muislamu anaweza kuwa Mkikuyu? Na Mkikuyu anaweza kuwa Mkamba? Mbona kama hatuna democracy kwa mapenzi? We are democracy, we have democracy kwa mapenzi. Tena democracy kubwa sana hata kuliko ya politics. Unaweza oa Msomali na ukae nayo mpaka uzae naye mpaka kae mama mzee. Unaweza oa Mkamba mpaka Lula nduku anakuja na mtoa huko Makueni. Angalia kutoka Makueni, Machakos anapita tu, hakuna wanaume. Anapita Nairobi hakuna wanaume. Limuru hakuna wanaume. Narok hakuna wanaume. Anakuja mpaka Kisii bado haoni. Akifika Awendo aoni, akifika Migori ndiye anapata na kijana songa songa. Kama kuna demokrasia hapo. Na tena to make it worse, demokrasi kubwa tena tuko nayo kwa mapenzi, unapata kama huyo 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 akikufa hapa hapa tu. Na mweka karibu na mlango yako. Mbona peleki huku kwao? Bado unakuja unapinga Oparanya. Mimi yani mtoto wa chief, kama chief imeingia kwenu, hata watu wanakuita ndugu ya chief, kweli ama si kweli? Watu wanakuita ndugu ya chief. Lakini Mluya unapata Mluya, yani mtu ana kwanza hapa Jacaranda Waluya wako na wivu mbaya sana. Most of them, na naibu kweli. Ndio unapata yeye mwenyewe amepewa maagizo nini? Oparanya ni mzee, Oparanya ni mzee, Oparanya kama ni mzee, fukuza bibi yako umpea sai nayo. Juu wewe bibi yake imeshinda kukusana, pea Oparanya bibi yako, kama hata kupea mtoto atakuwa governor. Like father like son. Oparanya amesha kuwa governor. Mpea bibi yako kama hata sabi mtoto akuwe governor. Na kuwe mwizi. Oparanya si hajawahi nyang'anya mtu bibi. Alafu unaongea wewe ukipewa ule demu utakaa naye. Atakula mchanga. Atakula hata sabuni hakuna. Atakula sabuni, hata sabuni hatakula. Alafu unasema nini? Mafuta peke yake anapaka ya 10,000. Wacha mtu, Biblia inasema tu vizuri. Hata hiyo uko nayo kadogo utanyang'anywa pe ule mtu ako nayo. Unaona hata unaongea hapa unatusha Oparanya. Hata huyo bibi yako amezoea na njaa yako. Mungu atanyang'anya ongeza Oparanya tena. Alafu tena kuja uongee vizuri. Hata hiyo kadogo uko nayo amevumilia yako na njaa, utanyang'anywa upewe Oparanya mara ngapi? Mara tatu.
Heshimu Oparanya.
Respect Oparanya. Respect former governor. Na hiyo kile songa songa nimesema. Mimi si, lakini we are democracy. Na bado narudia. Kama yani wewe ni mtu wa hapa na bado unapinga governor, gari imeguruma, gari inaenda. Bwana utakuja mbio, wewe utakuja mguu. Sisi tuko mbele na tunaenda. Tunaenda hata ukisema ni sisi tunaenda, tuko ndani. Wewe utasema kinasonga songa, wao watapata accident mbele. No, tutafika, safari imeanza. Wewe bado pinga, pinga. Unajua kupinga, hata bibi ya Lot alipinga mpaka kabaki wengine wanasema alikuwa chumvi. Wewe mwenyewe ndio utakuwa chumvi. Sisi tumeshaenda. Wewe bado utakuwa chumvi, utakuwa chumvi. Oparanya anaendesha gari, tunachukua loan na tunarudisha na tumbo itakuja. Huko na mtoto anasoma. Ongea na Oparanya ana bwana kusema tu hata mimi najua Mbadi ni Jaluo. Bwana kuwa proud na kitu umekupewa bwana. Ukupea kitu kuwa proud nayo. Mbadi ni Jaluo, hata mimi sasa najua pesa zote zinalala Homa Bay. Kwa samaki huko. Sasa pesa zote ni Homa Bay.
Huwezi kuja hapa kwanza kukwambia watu eti Oparanya qualify na watu wengine wana celebrate. Ukienda Mombasa watu wana celebrate. Ukienda Nyanza watu wana celebrate. Na Western wewe unasimama hapo unaanza kuita Oparanya mzee. Bwana, kuwa na heshima. Kama watu wanasema maendeleo inakuja kwao, wanaenda kwa hoteli wanakula, wanasema bali anakuja kukulipa. Hata sisi tunataka tuende pahali tuchukue loan na tuseme Oparanya atafanya nini? Atalipa. Tunataka sisi watu wa Western, unatoka hapo Unaenda unafuliza, alafu unasema Oparanya atafanya nini? Atalipa. Sio kwenda kwa barabara kwanza kupinga hapo Oparanya. Bwana, watu wanajipanga, nyinyi bado mnaandamana. Watu wanaendelea mbele, nyinyi bado mnaandamana. Hivyo ndio utaona jamii zingine zimeingilia Oparanya na wapanga. Ndugu zangu, kama unajua unatoka Western, enda kwa hizi nini za Fuliza hizi za kupea mkopo. Kopa kopa pesa. Kopa pesa, kopa pesa, Oparanya yuko atalipa. Wewe bado unasumbua unaita Oparanya mzee. Utalala hapo na watu wanaendelea. Bwana, saa hizi ni watu kuangalia vile unaendelea. Na ile uongozi yenye sisi tunatafuta, na tunatafuta uongozi yenye mtu mwenye anaweza perform. Mtu mwenye anaweza leta maendeleo Kenya mzima. We don't care kama ni mzee ama ni kijana. As long as unaweza letea wananchi maendeleo, huyo ndio mtu tunataka. Na Oparanya amequalify. Kwa sababu for the last 10 years amekuwa Kakamega, ameonyesha anaweza. Alideliver na watu wa Kakamega waliona. The same same people wana abuse Oparanya saa hizi. Ndio watu walisaidia. Saa hizi mabibi zao walikuwa wanapata 6,000 kila mwezi. Saa hizi wanaongea mbaya. Kama wewe umeenda Kakamega kuongea mbaya juu ya Oparanya, kaa chini na ujiangalie. Songa songa karibu.